Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuwajuza habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule jijini Nairobi. Tunapozungumza sasa hivi, shughuli za usafiri zinaendelea kutatizika kule jijini Nairobi kwa sababu maofisa wa polisi tayari wameanza kuweka roadblock kwenye barabara tofauti kule jijini Nairobi. Ukiangalia Thika Road, mtazamaji wangu, kumewekwa barabara. Ukiangalia Mombasa Road kumewekwa barabara. Ukiangalia barabara ya kuelekea kwenye bunge la kitaifa hali ni hivyo hivyo. Ukiangalia barabara ya kuelekea kule kwenye ikulu ya rais hali ni hivyo hivyo. Hii inamaanisha kwamba watazamaji wangu, leo ni kama kutakuwa na holiday, kwa sababu kama barabara zimefungwa, Wakenya watafika aje kazini? Kama barabara zimefungwa, kwa kweli watu watasafiri aje kule jijini Nairobi? Kabla siendelee kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi hasa kule jijini Nairobi, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji wangu, wewe sijui unanitazama ukiwa eneo gani na hali ya usafiri iko vipi sasa hivi, kwa sababu kule jijini Nairobi watazamaji wangu, mambo sio mazuri kabisa, kwa sababu maofisa wa polisi tayari wameanza kufunga barabara. Hii ina maana ya kwamba kuingia ndani ya jijini Nairobi CBD ama kutoka ni jambo ambalo litakuwa ni vigumu, na kama mtazamaji wangu hujafika kazini sasa hivi, ujue ya kwamba kuingia jijini Nairobi haitawezekana kabisa. Kama hujaenda ujue sasa, hata ukienda huenda ukakwama kwenye barabara, ukakwama kwenye msongamano wa magari, na kwa njia moja ama nyingine leo hautaweza kufika kwenye shughuli zako za kila siku. Hatujui kama maofisa wa polisi watazamaji wangu wataweza kuwaruhusu wananchi waingie kule jijini Nairobi CBD ama magari yaweze kuingia kule jijini Nairobi CBD, kwa sababu sasa hivi hakuna gari lolote ambalo linaingia kule jijini Nairobi. Ukiangalia Thika Road, ukiangalia Mombasa Road, barabara zote, Jogoo Road, Waiyaki Way, zote sasa hivi zimewekwa road block. Serikali ilikuwa inasema ya kwamba hakuna holiday ambayo itakuwa siku ya leo, lakini unaona vitendo vya serikali tena vimeifanya hii siku ya leo ikuwe kama holiday. Watazamaji wangu, niliwaambia kwamba kama kuna vijana ambao wanaisumbua hii serikali ni vijana wa GEN Z, na unaona tayari serikali imeanza kuingiwa na hofu mpaka imefunga barabara, imeweka roadblock, imewazuia wananchi wasiingie ndani ama kutoka pale jijini Nairobi CBD. Na kuuliza tena mtazamaji wangu, wewe mahali ulipo sasa hivi hali ya usafiri kwa namna gani? Je, shughuli za usafiri zinaendelea kama kawaida? Biashara zinaendelea kama kawaida? Wanafunzi je, wameweza kuelekea shuleni? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na ninataka kwanza nikupeleke moja kwa moja mpaka pale ground, hasa kule jijini Nairobi, uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku msongamano mkubwa wa magari ukiendelea kushuhudiwa kwa sababu barabara zimefungwa. Maofisa wa polisi hawaruhusu gari lolote liweze kupita. Matatu operators leo ndio wako na shida watazamaji wangu, kwa sababu shughuli zao zimetatizika kwa pakubwa. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, ningependa kukumbusha tena wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Information imeingia kwamba Babu Owino anapanga vijana wa Jacaranda na wa Goons wavae nguo za orange na nguo za UDA waende wataku watu wakisema ni UDA na ODM. Bunge power.
Power.
Ya kwanza, barabara ya Jogoo Road Watasimama hapo mahali panaitwa City Stadium. Wanajipanga usiku saa hii na tunajipanga na nyinyi. Wabro nego ng'ato. Ya pili, Jogoo Road wanaingilia hapo Kariakoo. Mwenye anapanga hapo ni Mwago. Mwago anapanga machokora na vijana hapa wavae nguo ya ODM na nguo ya UDA, wataku watu kesho. Bunge power. Power. Mwago tunakuona na wewe ni one term one shot. Ya tatu, Mombasa Road unaingilia hapa Nyayo Stadium. Kuna mtu anaitwa Mawathe. Mawathe, sisi hatuna mawazo na wewe, hatuna second thought. Panga na tunajipanga. Sisi tuko kwa serikali, tuna support William Ruto. Mkipanga maandamano, tunapanga maandamano. Sisi tutakuja kwa maandamano na peaceful. Wabro rodho huu. Bunge power. Bunge power. Ya tatu,
Ya ine.
ya ile Mbagathi Road. Mwenye anawapanga tunajua, lakini hii ni onyo kwa Babu Owino na watu wa Jacaranda. Bwana Nyasachiel Babu danganya hao watoto wakishikwa 1 million hauna pesa. Bunge power. Tulikuachia Jacaranda sababu ya hizo tabia. Hao watoto unawapanga wa watu wakiuawa, wewe utasimamia kila kitu na wewe tunakuweka ndani. We are talking like people who know this country. Watu Kenya bwana. Anokanja penye moro. Bunge power. Bunge power. Serikali tunataka mjue bunge ya kitaifa ya Embakasi chapter iko nyuma yenu mbaya. Tuko nyuma yenu kukufa na kupona. Babu ndiye anatumia huyu OCS wa Soweto huyu. Lakini sikia ngawa. Anamlipa amemweka kwa payroll. OCS kama hutaki kazi ya serikali ama ame aende aende OCS aende Mchawi aende.
Kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground, na kwa kweli ni siku ambayo kwa njia moja ama nyingine itakuwa ni holiday kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya, hasa kule jijini Nairobi. Wewe kama unaishi pale jijini Nairobi, mtazamaji wangu, ujue kwamba leo huenda ukafika kazini kwa kuchelewa ama ukakosa kufika kazini kabisa. Na pia hivyo hivyo ndio itafanyika masaa ya jioni. Kama umefaulu kufika kazini, ujue ukitoka masaa ya jioni huenda ukachelewa kufika manyumbani ama ukaweza kulala mahali ambapo ulipo, kwa sababu hatujui nini ambacho kitashuhudiwa siku ya leo. Tayari maafisa wa polisi wamefunga barabara hata kabla ya vijana wa Gen Z hawajajitosa kwenye maandamano. Tayari kuna hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa watazamaji, kwa sababu serikali inajua kwamba vijana wa Gen Z ni kusema na kutenda. Wao hawasemi tu alafu wanakosa kujitokeza. Na unaona vile ambavyo former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua amekuwa akisema kwamba kuna goons ambao wametumwa wakuje kuvuruga haya maandamano, wakuje kuharibu mali za watu, wakuje kuchoma mali za watu, wakuje kuvamia waandamanaji wa amani. Kwa hivyo ni lazima serikali iweke mikakati kuhakikisha kwamba imelinda mali za watu, imelinda maisha yao, na pia vile vile kuhakikisha hakuna mtu yote ambaye atajipata taabani kutokana na fujo na ghasia na maandamano ambayo yatakuwa yanashuhudiwa siku ya leo. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi CBD. Nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha vile hali ilivyo maeneo mbalimbali kule Kisumu, Mombasa, maeneo ya Eldoret, ukiangalia pale Kiambu, je, shughuli ziko namna gani? Hao pia watashiriki kwenye maandamano ya siku ya leo ama wataendelea na shughuli zao za kawaida? Mahali ulipo mtazamaji wangu, sijui hali iko namna gani sasa hivi. Je, wanafunzi wameelekea shuleni? Wafanyikazi wameendelea na shughuli zao za kawaida, walimu wameenda shuleni. Ukiangalia pia usafiri unaendelea kama kawaida, biashara zimefunguliwa kama kawaida. Ama kwa kiufupi, mtazamaji wangu, mahali ambapo ulipo sasa hivi hali iko namna gani, ukizingatia kwamba kuna maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo itakuwa inafanyika siku ya leo? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.